Shomari Kapombe, kwanza pole na hongera kwa mchezo kwa kuingia fainali ya Kombe la Mapinduzi. Pengine wanasimba wanataka kujua ugumu ulikuwa sehemu gani?
Leo tunaenda final moja.
Pengine ugumu ulikuwa sehemu gani katika kutafuta ushindi wa leo?
Naweza kusema kwamba unajua mchezo kwanza tumeweza kukutana na hii timu mara mbili. Kwa hiyo mchezo wa leo haukuwa mwepesi zaidi kwa sababu tulikutana mwanzo na tukaweza kupata ushindi. Kwa hiyo hii game ilikuja na mtazamo tofauti kabisa. Ukiangalia jinsi tangu game ilivyoanza ilikuwa na tempo ya juu sana. Tulijitahidi kuweza kuwa control, lakini ikatokea mistake ambayo tuliweza kuruhusu goli la mapema, lakini tukarudi kwenye mchezo na tukaweza kufight kwa uwezo wetu, tukaweka extra effort, mwisho tukapata goli.
Goli limetokea kwenye eneo la ulinzi, pengine mawasiliano yalikuwa ya namna gani mpaka goli linaenda kutokea?
Naweza kusema kwamba ni mistake. Tulianza mpira katika kupiga pasi waka intercept na wakaweza kuscore. Kwa hiyo naweza kusema ni makosa ya kimchezo ambayo yaliweza kutokea, na kiukweli naweza kusema vitu vile vinatokea hata sehemu nyingi za dunia. Tukiangalia mpira inaweza kutokea mistake kama ile, lakini naweza kusema kwamba mwalimu alirekebisha baada ya kipindi cha pili tukaweza kuclear kila kitu.
Mnaenda kucheza mchezo wa fainali sasa dhidi ya Mlandege, bingwa mtetezi. Mchezo uliocheza leo ni mmeanza kwenye tempo ya chini. Tunaufuata mchezo huu kwa staili gani?
Anaweza kusema kwamba tunamwachia mwalimu, anaweza kwenda kuiandaa timu kwa siku zilizobaki, kwa sababu ukiangalia tumecheza mechi nyingi kwa wakati mchache. Nadhani mwalimu anaenda kuiandaa timu yetu vizuri, na tunajua Mlandege mara ya pili sasa wanaingia fainali, wana morali kubwa, na sisi tunaweza kujiandaa ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa fainali.
Ni sahihi nikisema kwamba mlimdharau Singida?
Hapana, unaweza kusema kwamba sio kumdharau, japo naweza kusema kwamba timu tumeshakutana nayo mara mbili katika mashindano moja. Mechi haiwezi kuwa rahisi kihivyo, inakuwa ni ngumu, lakini naweza kusema kwamba tuliweza kubadilisha na mwalimu aliweza kubadilisha na tukaweza kupata ushindi.
Wanasimba wategemee nini kwenye mchezo wa fainali? Ongea na wanasimba.
Mimi naweza kusema kwamba nawakaribisha wanasimba waliokuwa hapa Zanzibar na waliokuwa Dar es Salaam waje kuisupport timu yao. Tunaenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali tunaenda kuangalia kwa engo tofauti, kwa sababu mara ya mwisho kuingia fainali ilikuwa muda mrefu kidogo, na sasa hivi tumeweza kuingia, na kuanzia sasa tunaenda kufanya maandalizi ya kuweza kuchukua ubingwa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Jean Baleke. Jean Baleke, mambo vipi?
Poa poa.